Kweli?
Hamna semaje jamani?
Sema ukaribu wa Tembo na Tawa ni mkubwa hivi.
Inatokea. Inatokea. Kwa hiyo kwenye maisha hiyo ipo. Yaani sasa ukaribu wangu mimi na Zungu.
Eh, ni kweli.
Unajua, lakini sio kila
Ukaribu wako wewe na Zungu naona 24 hours mnakuwa
pamoja. So maana sio kila mtu anaweza kaa karibu na Zungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo inatokea, maana huyu anaweza kaa karibu na huyu karibu. Kwa hiyo ni kawaida kwenye maisha.
Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa uko karibu na Harmonize lakini ukawa kwa upande wa pili sio sana, ila mkaa mkikutana sehemu hai nyingi.
Yaani labda mfano mzuri mwepesi tu. Kwani wewe Jay-Z unamjua mjui?
Namjua, sina muona Namkubali.
Wewe si mimi Jay-Z simkubali. Kwani siko naye karibu?
Inatokana na distance. Wewe yuko Tanzania.
Basi ni distance tu.
Eh?
Ni distance tu.
Lakini ukaribu upo.
Ukaribu yani hamna shida, ukaribu upo. Yani ndio kama hivyo ninavyokuambia, yani Chris Brown. Alafu kwa hiyo ni distance, kwa kuna vitu vinakuwa vinahitaji wakati. Kuna muda kwa sababu hata Konde si kwamba eti mimi nimeingia tu kwenye muziki nilikuwa nipo karibu na Konde. Ilienda ikafika hatua tukawa tupo karibu. Sio hivyo, ndio maisha yako hivyo.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, unawaahidi nini? Kwa sababu wanatamani kusikia ngoma kati yako wewe na Simba, lakini wanapata tu ngoma ya pili kutoka kwako wewe na Tembo. Unawaambiaje mashabiki zako jamani?
Watu waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu mimi nategemea wao ili kukua, ushaelewa vizuri. Na kazi tofauti tofauti nzuri za kwenye sehemu tofauti tofauti ni kitu ambacho cha kutegemea. Kesho mara Hari, mara Diamond, Rayvanny, Mario, Jay Melody, wasanii tofauti tofauti ni kitu ambavyo wakati tu utakapokuwa umekaa sawa, kazi zitakuwa zinadondoka, zinaachiwa. Kwa hiyo hivyo support yao ndio kubwa. Kingine cha kuongezea ni kwamba kwenye maisha kama unatakiwa kwenye maisha yako kama kuna sehemu inabidi ukosee ili ufaulu, usiogope kukosea, kosea tu kwa sababu kuna msamaha uliumbwa kwa ajili hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante pia.